As the opposition fights to clear its name following accusations by the government of planning and funding the recent wave of anti-government demonstrations amid growing discontentment among millions of Kenyans, Wiper Party leader Kalonzo Musyoka is shifting blame, accusing President William Ruto of hiring goons who caused mayhem and wreaked havoc during last week's demonstrations.
Sisi wapinzani kwa mfano hatuna namna, hatuna namna. Hawa wanatumia resources za serikali kupanga hata wavamie police station kama hiyo Wakikuyu nasema they mismanaged peaceful demonstrations by bringing in goons ndio waonekane wapinzani ndio wamepanga mao. That is what the bottom line. Vijana Gen Z have had nothing to do with organized goonism.
Kalonzo, while blasting the Kenya Kwanza administration, was quick to call for President Ruto's resignation, citing failure to address crucial issues affecting millions of Kenyans.
My advice to him, ajiondoe kwa mamlaka pamoja na serikali yake yote. Ajiondoe kwa mamlaka, alafu Wakenya wazungumze. That is the only way vijana wa Gen Z watakubali kuketi naye.
With the opposition facing their biggest test yet in picking their flag bearer for the 2027 presidential election, Kalonzo was not short of confidence in his bid to dethrone President William Ruto.
Mambo haya one term is a reality. It's a reality. Sio kwanza hapa Ruto asiogope kusikia one term. Wakinipatia mimi hiyo tiketi, bila shaka yote, nadhani Ruto atakuwa really one term.
Amid calls from President Ruto's allies, led by DP Kithure Kindiki, for Kalonzo to quit the opposition, the former vice president vowed to stick by the opposition.
Ati Kalonzo anaweza kushawishiwa na Raila aende kwa Ruto, wasahau kabisa. Wasahau. Mimi itakuwa mahali wananchi wapo.
The Wiper leader, who announced his intention to rebrand to Wiper Patriotic Front, slammed ODM leader Raila Odinga on grounds of betrayal, maintaining that the so-called ODM experts have brought nothing tangible on board to alleviate Kenyans from their suffering.
Wakenya hawakutarajia hiyo tabia kutoka kwa Raila Odinga. Hata sasa wanaona kabisa hiyo hali. Kusema kweli, I don't want to use a word like kama kusaliti, lakini yeye mwenyewe ajipige roho, ajipige moyo wake konde. Kuna watu walikuwa wakidhani maandamano tu inaweza kufanywa na Raila peke yake. Wakenya wanafanya.
With the government on the spot over the shutting down of media signals over the live coverage of the anti-government demonstrations, Kalonzo was quick to condemn the move, terming it a blatant violation of the constitution.
Kipindi hicho cha giza, tuulizane ni mambo gani alifanyia. Ndio uporaji ukaendelea, ukaenezwa. Hawangetaka watu waone vile maguni wanaingilia mambo haya na kuharibu mali ya watu wa Kenya. Kwa hivyo ni kinyume simple, mimi ni wakili, ni kinyume ya katiba na hatuwezi kukubali.
Ian Keitani for K24 Evening Edition.